Kwani alitumwa aende kwamba anaumia. Hiyo ni jana usiku hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kulikuwa kuna vibe kubwa sana la kuweza kusherehekea party fupi ambayo iliweza kufanyika hapo usiku wa jana nyumbani kwa Diamond Platnumz. Wasanii mbalimbali waliweza kuwepo. Vibe lilikuwa ni kubwa kwa ajili ya kuweza kusherehekea utambulisho mpya wa msanii wao kutokea lebo ya WCB D Voice. Jana usiku hiyo kama unavyoona, watu walikuwa ni wengi sana, mashangingi wa mjini waliweza kumiminika nyumbani kwa Diamond Platnumz. Pia Mama Dangote hashindwi na jambo, na yeye pia aliweza kuingia katika hiyo party kwenda kusherehekea usiku huu mnene. Kama unavyoona hapo alikuwepo Mama Dangote, Esma Platnumz pia alikuwepo, Queen Darleen na Juma Lokole wao pia walikuwepo kwenye hiyo party jana usiku, walikuwa wakisherehekea. Ilikuwa ni full vituko, ilikuwa ni mambo ambayo kiukweli ya kushangaza sana, ikiwa kama unavyoona watu walikuwa wamejiachia sana, ilikuwa ni kufulu kweli kweli, watu walikuwa wamelewa hatari, wakisherehekea hilo vibe kubwa la Diamond Platnumz kuweza kuendelea kutoa burudani yeye pamoja na msanii wake huyo D Voice katika party hii ya kufulu. Kama nilivyosema awali, mashangingi wa mjini, wadada wa mjini, walembo walembo walikuwa ni wengi sana humo. Kiukweli ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa sababu ni jambo ambalo limeendelea kutenda sana katika mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali hasa wanawake ambao walikuwa wamehudhuria katika hiyo party kufanya kufulu. Kuna baadhi ya video ambazo nimeshindwa hata kuwekea hapa kutokana na maadili hayaruhusu. Hivyo nikwambie tu kwamba party ya jana usiku huko nyumbani kwa Diamond Platnumz ilikuwa ni kufulu mwanzo mwisho. Watu wazima hawakuona aibu, waliweza na wao kuweza kuingia kati kwenye kibao kata kuweza kumwaga mauno, mauno ya hatari, kucheza chula. Kuna wadada walikuwa wakicheza chula. Hiyo video nimeshindwa hata kuwekea hapa kwa sababu ilikuwa ni aibu tupu. Kwenye hii party ambayo iliweza kufanyika hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz, wadada walikuwa wakicheza chula. Nadhani wengi mnawafahamu wale wadada wanaocheza chula, kanga moja ndembe ndembe, huku kanga hiyo ikiwa imelowanishwa na maji. Sasa nimeshindwa hata kuwekea hiyo video kwa sababu sio nzuri kidogo kwenye maadili, huko YouTube huwa hawaruhusu. Wadada hao walikuwa wakijimwaga mauno katika hiyo party ambayo ilikuwa ikiendelea hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz, usiku wa manane, usiku wa kufuru. Mambo ambayo yaliweza kuendelea hapo ni mambo ambayo yaliokosa maadili. Watu wote walikuwa wamelewa pombe, huku Diamond Platnumz na yeye hajiwezi, alikuwa akiimba singeli pamoja na huyo msanii wake D Voice hapo katika ukumbi ambao uliweza kuandaliwa humu ndani kwa Diamond Platnumz. Watu walikuwa wana vibe la kufa mtu. Kiukweli ni mambo ya aibu sana haya, watu walikuwa wamelewa sana, hasa wale wadada wa mjini mashangingi walikuwa ni wengi mno, wakipiga kelele, na hiyo ni kutokana na kwamba walikunywa sana pombe, kitu ambacho kilipelekea dada hao kukosa ustaarabu na kuanza kumwaga mauno ovyo ovyo, huku wakimwagiana maji waliokuwa wamevaa hizo kanga ndembe ndembe, na kuweza kucheza chula. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza kuhusiana na party ambayo iliweza kufanyika jana usiku nyumbani kwa Diamond Platnumz. Ilikuwa ni party ya laana, party ya kufulu, na kuweza kushangaza sana jamii katika mitandao ya kijamii kwa yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea hapo usiku wa jana nyumbani kwa Diamond Platnumz. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Wewe hakikisha tunabonyeza alama kwa neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante.